Na mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki maalum kabisa ambapo leo tutakuwa na mazungumzo basi na mgeni wangu hapa studio, na tutakuwa tukizungumza hasa katika dhana ya vita vya kibiashara duniani. Utakumbuka tu kwamba hivi karibuni kumekuwa kuna mjadala mkubwa ambao umekuwa ukiendelea kuhusiana na taifa kubwa hili, taifa kubwa kiuchumi duniani, taifa la Marekani kubadili mwelekeo wa sera zake basi za biashara kimataifa na kuona kwamba basi kwa upande wa Afrika tunapata wasiwasi kidogo kuona kwamba itakuwaje ama namna gani, lakini ninaye mtaalamu hapa studio. Kwanza kabisa jina langu ni Agnes Tunige ambaye nitakuendeshea kipindi hiki, lakini ninaye mgeni ambaye ni mbobezi sana katika masuala haya ya uchumi na uwekezaji. Yeye ni Daktari Hildebrand Shayo ambaye ni mtaalamu na mchambuzi basi wa masuala mazima haya ya uchumi na uwekezaji, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Kwa uchache kabisa naweza nikakueleza vitabu ambavyo ameviandika kwa lugha ya Kiingereza ambavyo ni viwili, naweza nikavitaja, ni Behind the Veil of Economic, A Guide to Non-Economists, alafu kingine pia kinasema Perspectives on Financing International Trade, Resource for SMEs. Hivi vitabu yeye mwenyewe atatueleza kwa ufupi, kwa sababu vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini atatuambia dhana kubwa ni nini ambayo imetumika hapo. Mgeni, karibu sana katika mazungumzo haya ambapo dhana kubwa itakuwa ni dhana ya vita vya kibiashara duniani, ambapo kumeibuka mjadala mkubwa sana ambao ulikuwa ukiendelea. Sasa tunapenda kusikia pia maoni yako, lakini nimetaja vitabu hivi viwili. Naomba basi kwa mpenzi mtazamaji ambaye anasikiliza aweze kuvifahamu. Kwanza tuanze na hiki ambacho kinasema Behind the Veil of Economic, a Guide to Non-Economists. Ulikuwa unataraji kuainisha mambo gani hapa?
Yeah, asante sana mtangazaji. Ni kwamba kitabu hiki nilikiandika miaka ya nyuma kidogo, na dhana yangu nilikuwa ni kuangalia ni watu wengi, wafanyabiashara wengi, watu walio kwenye sekta binafsi ambao wangependa kuelewa masuala ya kiuchumi, lakini kutokana na lugha zinazotumika kwenye vitabu vingi tulivyo navyo au ambavyo tumevisoma, unakuta hizo dhana inakuwa kidogo ni ngumu kuzifahamu. Kwa hiyo niliandika hichi kitabu na nilikitoa kwa bure, nilipata wafadhili walinisaidia, nikakigawa kwenye university nyingi za hapa Tanzania, hata kule visiwani Zanzibar, kwenye maktaba zao. Na nakumbuka nilitoa hata kopi chache kwa kuwapa bunge, library ya bunge la Tanzania na shule za sekondari kama Ashira Girls niliwapa vitabu na nilitoa vingi. Hicho kitabu cha pili cha Perspective on Export na Guide for SMEs ni kitabu ambacho nilikiandika, sijakilaunch bado, lakini lengo kubwa ni kuangalia ni kwa namna gani wafanyibiashara wetu na mifumo tulionayo inaweza ikatumika vipi kuongeza uuzaji wa mazao yetu ya Tanzania nje ya Tanzania. Na ni kitabu ambacho kwa sababu sijakilaunch bado, ni kinaongea ni maeneo gani yakifanyiwa ukarabati, basi tunaweza tukaongeza mauzo yetu kwa nchi za nje. Na najua kuna mkutano mkubwa unaokuja kesho kutwa hapa wa kahawa.
Ndiyo.
Vitu kama hivyo, wale wafanyabiashara wanaweza wakapata fursa zipi kwenye taasisi za kifedha, taasisi za kimifumo, taasisi za wakaguzi, ili tukiweza kuongeza mazao nchi za nje, then serikali inapata hela za kigeni, lakini kunakuwa na ajira, then kunakuwa na kulipa kodi na kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa kifupi ni hiyo. Yeah.
Nakushukuru sana kwa maelezo hayo mazuri ya utangulizi.
Asante. Yeah.
Tukizungumza kuhusu vita vya kibiashara vya dunia, ina maana gani na nini umuhimu basi wa mwananchi tu wa kawaida au mtu kuelewa maana hii?
Kwa sasa hivi vita vya kibiashara duniani vimeanza kuwa na kasi mpya, hususan baada ya rais wa 47 kuteuliwa na kuanza kuweka saini kwa ajili ya mabadiliko ya hapa na pale ambayo anaona akiyafanya yataiwezesha Amerika kuwa na nguvu ya kusukuma mtazamo wake kiduniani. Sasa Waswahili waliwahi kutuambia kwamba wapambanapo tembo nyasi zinaumia.
Ndio zinaumia.
Kwa hiyo unapoona vita vya kibiashara kati ya Marekani na China, Marekani na bara la Ulaya, Marekani na bara la Afrika na Amerika ya Kusini na kule Mexico, na sasa hivi sisi wa Afrika ambao bado naweza kusema hatujajitambua kwa kuwa na kujijua tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kuwa sehemu ya Kuwa na ushindani wa kuangalia kwenye huu mtikisiko ambao unaletwa na huyu rais wa Marekani sasa hivi, sisi kama bara la Afrika tunakuwa kwenye nafasi gani? Kwa hiyo wanapopambana wakubwa na sisi huku chini lazima tutaumia kwa namna moja au nyingine. Tutakavyoendelea kuzungumza nitaainisha ni kwa namna gani, lakini tujue kwamba usije ukaona kwamba ulikuwa unanunua bidhaa fulani kutoka China ulikuwa unalipa $2 au kwa rate ya kidunia, lakini sasa hivi unaambiwa ulipe $5, ukaanza kusema imekuwaje?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizi masharti ya kibiashara yanayowekwa na Amerika anamwekea Mchina, Mchina naye ataangalia okay, mimi ndio mzalishaji mkubwa sana duniani. Kwa hiyo nikipunguza uzalishaji kutakuwa na mahitaji mengi, uzalishaji mdogo, na theory za kibiashara zinakuambia bei lazima itapanda. Kwa hiyo tutaumia. Au ulikuwa na mahali unapeleka bidhaa zako, sasa hivi kule hawezi kuzalisha kupeleka kwenye soko lile ambalo alikuwa anatarajia la Marekani. Kwa hiyo atapunguza ununuzi wa zile bidhaa, soko huku kutapungua, sababu unataka kuuza kwa wingi, mahitaji ni kidogo kwa yule alikuwa ananunua. Kwa hiyo anakuambia sina mahali pa kupeleka bidhaa zako. Kwa hiyo badala ya kununua kwa $10 anakuambia nitanunua kwa $5. Na hii ukiangalia ukirudi nyuma sasa inakuja kumhiti mpaka mzalishaji. Na usisahau tulivyo katika bara letu bado miundombinu ya mataifa mengi bado tuna zile mahusiano ya kibiashara na wakoloni.
Sawa kabisa. Na wakoloni, ndio.
Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tumepata ukombozi wa kisiasa, lakini bado ukombozi wa kiuchumi bado.
Wa kiuchumi.
Na hilo kwa haya mabadiliko ambayo yanaendelea sasa hivi na tunavyoona anavyofanya mabadiliko Mheshimiwa Rais wa Marekani, ni kwa namna moja au nyingine lazima tutapata joto ya jiwe.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa.
Ndio.
Mimi nashukuru pia kwa maelezo hayo, lakini tuangalie tu kwamba mimi nimeweza kufuatilia kwa karibu na nikagundua kwamba umeandika makala kuhusiana na dhana hii ya vita vya kibiashara duniani ambayo inaletwa na taifa hili kubwa kiuchumi, Marekani. Sasa pengine ni ulitaka kufikisha ujumbe gani kupitia makala hiyo na ni masuala gani ambayo umeyabaini kuhusiana na dhana hii kwa ujumla wake?
Kwanza ni kweli mpaka sasa hivi nilijitafakari nikaona kwenye hizi siku 100 za Trump, Rais Trump akiwa madarakani, kutakuwa na mabadiliko mengi.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikawa nimejipanga mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nimeshaandika makala ya aina 4.
Ndiyo.
Ya kwanza ni Rais Trump kurudi madarakani na madhara yake. Na hilo andiko lilichapishwa kwenye gazeti la Daily News. Dhana ya pili ikawa, je, wageni walioalikwa na Rais Trump walikuwa wanaonyesha nini? Kwa hiyo sio wageni wote walioalikwa. Kila mgeni aliyealikwa pale na Rais Trump kuhudhuria ile siku ya kuapishwa kwake, kukabidhiwa ofisi, ukiangalia sisi wachambuzi unaona ina ujumbe fulani. Na hiyo makala vile vile ilichapishwa na gazeti la Daily News ukurasa wa 11 kama sikosei. Kila Jumanne ndio huwa naandikaga.
Ndiyo.
Na nikaandika makala nyingine ya kuhusu sasa huu mtikisiko wa kibiashara tunaathirika vipi? Na hii limeshatoka. Na kuna moja nyingine inakuja siku za karibuni, nafikiri Jumanne ya wiki ijayo, inaangalia sasa mabadiliko haya ambayo ameyafanya mpaka sasa hivi yanaiweka dunia kisiasa, kiuchumi, kimtazamo kwenye maeneo gani. Kwa hiyo ni kweli mtikisiko ambao tutaupata kama bara la Afrika, kwa sababu sisi Tanzania ni sehemu ya bara la Afrika, lazima tujianze kuangalia.
Ni sehemu, ndiyo.
Na nilikuwa katika kutafakari na kufanya utafiti kidogo na kufanya uchambuzi, kuna maeneo kama manne ambayo nimekuwa nikiyafikiria. Kwanza ni sisi wa Afrika tujitambue. Je, tumeweza kujikomboa kihivyo? Hiyo ni swala la kwanza.
Ndiyo.
Lakini la pili, katika mtazamo huu wa mabadiliko, haya mabadiliko yanatufanya sisi kama bara la Afrika tufanye nini? Au sisi kama Tanzania tufanye nini?
Ndiyo.
Nakumbuka Waziri Mkuu juzi akijibu maswali bungeni alizungumza yeye kama mwenye dhamana ya kusimamia shughuli za serikali Tanzania, alizungumza kidogo na nilimsikiliza.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu na kitu kingine ni vitu gani ambavyo tunafikiria haya mabadiliko yanatakiwa yaifanye Afrika ifikirie siku za mbeleni. Na cha tatu, cha nne ambacho nimekuwa nikikiangalia kwenye hali hii ya mabadiliko ni kuhusu mfumo mzima wa kifedha. Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais Trump wa Marekani ameanza kujiondoa au kuondoa msukumo wa taifa la Marekani kusaidia baadhi ya mashirika ambayo yalikuwa yanatusaidia nchi za Afrika, na sio Tanzania tu, hata nchi nyingine.
Ndio.
Amesitisha msaada wa fedha zilizokuwa zinaingia kwenye USAID, na kumeshaanza kuwa na kelele kila mahali.
Ndio.
Amejiondoa kwenye mkutano, kwenye maazimio ya Paris Agreement, kwenye mambo ya mazingira huko. Lakini juzi juzi amesema mimi WHO mimi siwasaidii.
Kidogo anaonekana pia kutokukubaliana na baadhi ya mikataba ama maelekezo ambayo yanatolewa na WTO.
No, WTO kwa sababu ndio mambo ya tariff.
WHO, sorry, Ndio.
Sasa kwa mfano hilo la WHO, tukumbuke haya mashirika ambayo yanaleta unafuu katika shughuli mbalimbali duniani, imechukua zaidi ya miaka 30 kuyafanya kama yalivyo.
Ndio.
Sasa ninaanza kujiuliza, na ndio andiko langu ambalo litatoka siku zijazo, Umoja wa Mataifa uko wapi kwenye hili? Ndio wanakutana, wanakaa, lakini inapofika mahali mtu mmoja ambaye mwenye mamlaka anasema nitakuhamisha wewe Agnes kutoka nyumbani kwako nikupeleke sehemu nyingine, na huna ruhusa ya kurudi nyumbani kwako, nitaamua nataka kufanya nini. Je, Umoja wa Mataifa anafanyaje? Kwa hiyo hiyo ni kuhusiana na issue ya Gaza. Nafikiri sio muda wake kudiscuss, lakini nimeona nilitaje kwamba amesema Gaza tunataka tufanye ni project ya kupapanua pale, lakini unapata mamlaka ya kuhamisha wa Palestina.
Ndio. Ndio. Sasa
Sasa tuzilizungumze kwa sababu hilo ni la kisiasa na lina maeneo yake na tutalizungumza siku nyingine.
ni kweli kabisa. Ndio.
Lakini kujiondoa kwenye mfumo kama wa WHO unaiweka wapi dunia?
Ni kweli. Ni kweli.
Labda kwa sababu alikuwa anachangia kwa kiasi kikubwa, tunakubali. Lakini sasa ni taifa la Afrika au mataifa ya Afrika au nchi za Afrika zianze kujipanga upya. Ndio maana yale maeneo manne niliyokutajia mwanzoni nilikuwa nimeandaa hapa ya kuangalia, okay, kila eneo tunatakiwa tufanyeje.
Ndio.
Kwa mfano ili kwamba
Tutarudi huko, lakini niangalie tu katika maeneo haya ambayo ulikuwa umetaja na kugusa, ni kwamba mtikisiko huu kwa ujumla wake katika dhana hii ya vita vya kibiashara duniani ambavyo tunasema vimesababishwa au vimeletwa na taifa hili kubwa kiuchumi duniani, Marekani. Ni kwa namna gani hili limekuwa likiathiri katika maeneo tofauti ambayo pia wewe uliyagusia kwenye makala yako, ambapo ni maeneo ya mazingira, maeneo ya jamii pamoja na utawala na kifedha.
na kifedha.
Sasa kwa namna gani basi haya yote yanaingia kule katika athari zake basi kwa uchumi wa nchi hasa za Afrika na Tanzania ikiwemo?
Kwa mfano kwenye swala la fedha, Tanzania umekuwa chini ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiendeleza juhudi za watangulizi wake. Amekuwa akijitahidi sana kuvutia wawekezaji. Sasa wawekezaji hawa wanakuja kuwekeza Tanzania kwa makubaliano ambayo kimataifa, kwa sababu na hapa nazungumzia Tanzania tu, sizungumzii nchi za Afrika.
Ndio.
Kwa makubaliano haya ambayo ya kuweza kutengeneza mahusiano ya kibiashara, ya ekonomi, ya diplomasia ya kiuchumi. Na sasa Mheshimiwa Trump anapobadilisha mifumo ya kujitoa kwenye mfumo mmoja mfumo mwingine, wale wawekezaji wa Kimarekani ambao pengine wangeweza kuja kuwekeza huko wanaanza kuona kule hataweza kwenda.
Ndio.
Sasa kama kulikuwa na makubaliano ambayo walikuwa wameshaweka siku za nyuma, ina maana hawatakuja tena, kwa sababu hatua anazochukua Mheshimiwa Rais Trump wa Marekani za kujaribu kuweka Amerika kwanza, ina maana amebadilisha mfumo wa kikodi.
Yeah, First America.
Sasa hivi anazungumza kuondoa kitu kinachoitwa income tax.
Ndio.
Sasa ukiondoa income tax, ina maana kwa muda mrefu wafanyabiashara walio wengi watapenda kwenda kuwekeza Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo multiply effect ya anachokifanya kitakuwa Marekani, then huku tunapungukiwa na wale watu.
Kwa kufanya hivyo haoni kwamba ni hasara kwake?
Najua ana washauri wake na wanamshauri wanavyojua wao, lakini ukiangalia kwa muda mrefu, kwa sababu Marekani baada ya miaka 4 watachagua rais mwingine, hatujui atakayekuja atakuwa na mtazamo gani. Kwa hiyo inakuwa huyu akiingia anafuta mtangulizi wake kama anafuta za mtangulizi wake.
Ndio.
Kwa hiyo Kulikuwa na kikatuni kimoja juzi nilisoma kwenye gazeti moja, ameshika guruneti anapiga upande mmoja kwenda huku, lakini huku cheche zinatoka zinamuunguza yeye. Kwa hiyo unachofanya kwa muda mrefu kitakuwa na madhara kwenye uchumi wake.
Zinamrudia.
Yeah.
Je, kwa mtazamo wako wewe pia na tafiti ambazo umezifanya mpaka kufikia kuandika vitabu pamoja pia na makala hizo tofauti kwa awamu tofauti, je, unafikiri Afrika imeweza kufanikiwa kujikomboa basi au kufikia uhuru wa kiuchumi?
Afrika kwa kweli bado kujikomboa kwa 100%, kwa sababu nchi nyingi za Afrika bado zina mahusiano ya kibiashara ambayo yanaenda kwenye historia ya ukoloni, na ambazo mahusiano haya yanazifanya hizi nchi hawa mataifa haya kuendelea kufanya biashara na hawa ambao watu waliwatawala. Kwa maana hiyo utakuta bidhaa nyingi ambazo kama za malighafi zinauzwa kwenye mashirika ya mataifa haya. Kwa hiyo mataifa haya wanakuwa na uwezo wa kuamua wanunue kwa kiasi gani. Kwa hiyo bado hatujajikomboa kihivyo. Cha pili, kuna mifumo iliyopo. Mataifa haya ambayo yalitawala Afrika, nchi baadhi ya Afrika bado yaliacha mfumo wa viwanda vingi kutegemea mazao kutoka kwenye viwanda. Hivyo viwanda haviko Afrika, viko kwenye mataifa yao. Kwa hiyo unakuta kuna shida hapo. Na mataifa mengi bado yanakuwa yana uchache wa bidhaa za kuuza nje. Na kwa sababu tumeshindwa kufikia asilimia kubwa ya kuwa na viwanda vyetu, kuamini vya kwetu, kuviboresha vikaweza kushindana kwenye masoko ya kidunia, tumekuwa tunashindwa kuwa na huo mwamko wa kuongeza bidhaa zetu kwenye masoko ya kimataifa. Na hili ni changamoto ambayo naona inaweza kufanyiwa kazi, kwa sababu mfumo wa kidunia wameweka vigezo. Sasa ni viongozi wetu wa Afrika wanaotuongoza waangalie hivi vigezo vilivyowekwa, tukiweza kuvifikia tutakuwa na uwezo wa kushindana kwa ubora sokoni, na hivyo nchi za Afrika zikaweza kuuza bidhaa zao.
Ndiyo.
Na kitu kingine cha tatu ambacho viko vitu kama 9 hivi ninavifahamu. Kingine cha tatu ni sisi kukubali kuendelea kugawanywa.
Ndiyo.
Ukiangalia vita vinavyoendelea kwenye baadhi ya nchi au baadhi ya mataifa ya Afrika, ukikaa ukiangalia unaanza kujiuliza kwa nini tugombane? Tukigombana tunatumia silaha. Hizo silaha nani anatengeneza?
Kweli.
Zinaingiaje? Badala ya kutumia rasilimali watu, rasilimali fedha, utaalamu wetu kuingia kwenye shughuli za uzalishaji ili tuboreshe maisha ya watu wetu, tunajikuta tunagawa, tunaingia kwenye kupigana, ambako kwenye kupigana baadhi yetu wanapoteza maisha, mifumo ya kilimo ya uzalishaji inaharibika, miundombinu zinaharibika. Hatuwezi kuona uzalishaji wa kumpa Mwafrika kwa ujumla wake nafasi ya kuboresha maisha yake. Hata kama una mazao yako, una madini yako, una hali nzuri ya hewa, huwezi kuzalisha kwa sababu hamna utulivu. Kwa hiyo ni swala la kukataa kuendelea kufanywa kama tulivyo.
Kweli.
Ndio.
Rais Trump amekuja na haya ya kubadilisha sera za kibiashara za kimataifa ambazo tunaona Afrika nchi za Afrika zinaathiriwa. Lakini kwa mtazamo wako na maoni yako, kwa upande wa nchi hiyo hiyo ya Marekani, kuna awamu tofauti za rais kuwepo madarakani, ambapo Trump tunaona amerudi kwa mara nyingine tena madarakani. Lakini kulikuwa kuna utawala wa George W. Bush, lakini pia utawala wa hata Bill Clinton mwenyewe, lakini pia Barack Obama na Joe Biden, na sasa ni Trump. Lakini unafikiri ni rais yupi basi kwa kipindi chake aliweza kufanya kwa matakwa yake, aliweza kufanya biashara au uchumi wa nchi za Afrika zikaimarika katika utawala wake, au uchumi wa Afrika ukaonekana una tija?
Ni kweli Marekani imepitia au imeendelea kupitia katika vipindi mbalimbali vya marais mbalimbali. Utakumbuka kuna ule mfumo, ule nafasi iliyotolewa ya AGOA na ile Africa Free Trade Area ambayo iliwekwa na marais wa kipindi cha nyuma.
Ndio.
Kitu ambacho lazima tukijue, Marekani inaongozwa na mfumo.
Ndio.
Na katiba yao imempa rais nafasi ya kufuta anachoona kwamba hakina tija kwa Marekani kwa wakati huo.
Wakati huo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Trump ambaye sasa hivi anabadilisha kwa ndani ya hizi siku 100 tutaona mengi vitu ambavyo kutokana na katiba yao.
Ndio.
Ambayo ameweza kuvibadilisha ni hii issue ya kusema kwamba nitaongeza kodi, nitafanya hivi, nitapunguza hiki, ili aweze kuwa na nafasi ya kuweza kujua nikitaka kufanya jambo fulani duniani nimeshamkomesha taifa hili, nimeshamkomesha taifa. Kwa hiyo hivi vikwazo au hizi taratibu anazoziweka upya za kikodi ni njia mojawapo ya kutaka kutumia aweze kuwa na nguvu ya kumake sure, ya kuhakikisha kwamba Mchina ambaye alikuwa anakuja duniani kwa kasi.
Na nguvu.
In fact nikwambie tu dada yangu ni kwamba kwa mauzo ya nje ya hivi karibuni China imeizidi Marekani kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu China ndio powerhouse ya dunia sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Marekani chini ya Trump au chini ya marais waliopita walikuwa wanajaribu kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukafanya biashara.
Peter.
Na jana tu ile siku ya mwisho ya China kuwekewa tariffs za kuongeza 10% imeanza kufanya kazi.
Imeanza kufanya kazi.
Na Marekani wameanza kulalamika bei ya vitu vimeanza kupanda bei, kwa sababu hata kama unaleta wawekezaji hawezi kuja kwa siku moja. Sasa turudi kwenye swala lako la msingi kwamba hawa marais wote waliotangulia ni yupi ambaye ameweza kuleta ahueni kwa Afrika? Ahueni inategemea na ni rais yupi alikuwa madarakani, ni wa chama kipi. Unajua si Marekani kule wana vyama viwili vikubwa, Democrats na Republican.
Vikubwa. Republican.
Kwa hiyo wao sera zao na misimamo yao inategemea mtazamo wao wa mahusiano wao ya kimataifa. Kwa hiyo kwa sababu wanabadilishana miaka minne ya huyu, miaka minne ya mwingine, miaka mingine ya huyu, ni Trump tu hapa katikati alikosa kile kipindi cha kuendelea akaingia Biden. Kwa hiyo hapo kidogo
Ni kweli muda wetu unatutupa mkono, lakini nataka kufahamu sasa nchi za Afrika zifanye nini ikiwemo Tanzania. Lakini kama ulivyogusia pale awali, tunaenda kusikiliza kauli ya serikali imetolewa bungeni na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hebu tuitazame alafu tutamalizia.
Okay.
Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Waziri Mkuu, serikali inajipanga vipi na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ya Marekani ambao tangu Rais Donald Trump aingie madarakani amefanya mabadiliko makubwa kuhusu sera ya nje ya nchi yake ambayo inakwenda kuathiri utekelezaji wa sera zetu kwenye elimu, afya na kiuchumi, especially miradi inayofadhiliwa na USAID, EP4R na program ya kupunguza makali ya VVU. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu, nchi yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari, lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani wa kuhakikisha kwamba hatuendelei kuwa wategemezi. Hatuendelei kuwa wategemezi. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu na maji na maeneo mengine kadiri tulivyokubaliana na nchi husika. Tuna uwezo, tunao, Tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Je, kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba Marekani wameshatangaza, na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukana mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza hapa bungeni yapangiwe mpango kazi, ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza. Huo ndio mkakati ambao sasa tunatakiwa kuwa nao, na ndivyo ambavyo sasa tunajipanga kutokana na mabadiliko ambayo sasa yanaendelea kwenye nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania. Asante sana.
Naam, tumesikia hiyo ndio kauli ya serikali kwa sisi nchi ya Tanzania, namna ambavyo tayari tumeshajipanga. Lakini wewe kwa maoni yako sasa, kwa sababu pia umefanya tafiti na umeona ni kwa namna gani basi nchi za Afrika kwa ujumla wake ziweze kujipanga na kujiandaa katika hili. Kwa ufupi sana, kwa sababu hatuna muda.
Na mimi nilipata fursa ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuna maeneo ambayo tunatakiwa tuyaangalie kama bara la Afrika na sisi tukiwa sehemu yao. Cha kwanza ni kuanza kufikiria tofauti kama tulivyozoea. Mazoea inabidi tuachane nayo. Cha pili ni kuanza kuangalia ni kwa namna gani tutaboresha shughuli za au mfumo mzima wa uchumi zetu. Tulikuwa tunashirikiana na nani, kwa masharti yapi, ni wapi ambapo tunaweza tukarekebishana, tukaweza kuwa na ushindani. Cha tatu ni kuangalia mifumo yetu ya ndani inabadilika vipi na sheria zetu iweze kutia nguvu na kusapoti hayo maono ambayo tunataka kuyatekeleza. Cha nne ni kuwepo sasa na mtizamo wa kuangalia bara la Afrika. Je, tunashirikiana vipi kibiashara? Tanzania inazalisha nini ambacho kinaweza kikauzwa Zambia? Zambia inazalisha nini ambacho kinaweza kikauzwa South Africa? South Africa inaweza kuzalisha nini kikauzwa Tanzania? Ile inter-Africa trade, mfumo mzima wa kufanya biashara. Na cha nne ni kuanza kuwekeza nguvu zetu zaidi kwenye miundombinu ya viwanda, miundombinu ya kimtandao, na kuwa na kuangalia hii miundombinu itawezeshaje kuongeza tija kwenye kila kitu tunachofanya, na ikiwemo kuongeza thamani ya mazao yetu. Ili
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Yeah.
Na mtazamaji, basi utakuwa umefaidika na mengi katika kipindi hiki. Natamani tungeweza kuendelea, lakini muda wetu umetutupa mkono. Kumbuka tu mada yetu kwa leo ilikuwa ni dhana ya vita vya kibiashara duniani ambavyo vimekuwa na mjadala mpana sana, lakini tumeweza kupata majibu kwa mtaalamu mbobezi wa masuala ya uchumi na uwekezaji ambaye ni Daktari Hildebrand Shayo. Jina langu ni Agnes Tuniga na kushukuru sana kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine.